Tukuza jina lako,
Your name which is above all other names.
jina lako ambalo liko juu ya majina yote, jina lililo juu sana.
The most high name. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Father, in the mighty name of Jesus Christ,
Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo,
we are so much thankful to you, Lord our God,
tunayo shukrani nyingi sana mbele zako e Bwana,
for this enablement that you have done unto us,
kwa sababu ya uwezesho huu ulioufanya kwetu,
that we have come unto your house so that we glorify and worship you.
kwamba tumekuja nyumbani mwako ili tukuabudu na kukuinua.
Thank you, Holy Spirit, for I'm very sure that you are with us this morning
Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu tunao uhakika kwamba uko katikati yetu asubuhi ya leo
and you are ready and you have been ministering.
na uko tayari na unatuhudumia wakati huu.
Thank you for the praise and worship team
Asante kwa ajili ya timu ya kusifu na kuabudu
and everyone that has come in this auditorium,
na kila mmoja aliyekuja katika nyumba hii,
that we are ready now to hear from you, Lord.
kwamba tuko tayari kusikia kutoka kwako.
I pray that Holy Spirit use me as a vessel this morning
Ninaomba Roho Mtakatifu unitumie kama chombo asubuhi ya leo
to deliver the message to your precious people.
kuleta ujumbe kwa watu wako wa thamani.
I empty myself
Ninajipunguza mwenyewe
so that you can be exalted.
ili wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Let me decrease, you be increased. In Jesus' name, I pray.
Katika jina la Yesu ninaomba.
May you all shout amen to the Lord.
Sisi wote tuseme amina mbele za Bwana.
Can't hear you. May you say amen.
Siwezi kukusikia, unaweza kusema amina, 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 amina.
Shout amen, amen, amen. Amen, amen. Thank you. Thank you so much, praise and worship team.
Asante sana, asante sana timu ya kusifu na kuabudu.
May God bless you for the wonderful ministration.
Mungu awabariki kwa huduma yenu njema.
Amen. Thank you so much. You may all get seated.
Asante sana. Sisi wote tunaweza kuketi.
Good morning to everyone.
Habari za asubuhi kila mmoja.
Good morning.
Habari za asubuhi.
Amen.
Amina.
It has been a very wonderful morning,
Imekuwa ni asubuhi njema sana,
and it is the day that the Lord has made.
na ni siku ambayo Bwana ameifanya,
And I know that God has a word for us this morning.
na ninajua Bwana anatusubiri asubuhi ya leo.
Has a word for us this morning.
Analo neno asubuhi ya leo,
And as he brings his word,
na anapolileta neno lake
so that he makes us being whole.
ili liweze kutufanya kuwa wakamilifu.
Amen.
Amina.
And I have the message
Na ninao ujumbe
which is titled Humility
ambao umepewa kichwa unyenyekevu
as the Character of a Christian.
kama tabia ya Kikristo.
Humility as a character of a Christian.
Unyenyekevu kama tabia ya Kikristo.
Amen.
Amen.
As I was meditating of what to speak this morning,
Na nilipokuwa nikitafakari nini cha kusema asubuhi ya leo,
and this is what came in my mind,
na hichi ndicho kilichokuja kwenye akili yangu,
that we have been very busy emphasizing of the spiritual gifts,
kwamba tumekuwa busy sana tunasisitiza kwa habari ya vipawa vya Roho Mtakatifu,
but God needs the fellowship with him.
lakini Mungu anahitaji ushirika pamoja na yeye.
He needs the fellowship.
Anahitaji ushirika.
And the fellowship, one of the factors that we can have fellowship with him
Na moja kati ya sababu ambayo inaweza kukufanya uwe na ushirika na yeye ni tabia zetu.
is our character. Is our character.
Ni tabia zetu.
We might have all the 9 gifts,
Tunaweza kuwa na karama zote 9,
but if the character is poor,
lakini kama tabia ni mbaya,
those gifts may be useless.
karama hizo zinaweza zisiwe na maana.
So this morning,
Kwa hiyo asubuhi ya leo
I want to speak about this character of humility.
ninataka nizungumze kwa habari ya tabia hii ya unyenyekevu.
And it's the most core character for every Christian.
Na ni tabia ya maana sana kwa kila Mkristo,
And it was displayed by Jesus himself.
na ilionyeshwa na Yesu mwenyewe.
If you read from the book of Matthew,
Kama ukisoma kutoka kwenye kitabu cha Mathayo
chapter 11,
ile sura ya 11,
Matthew 11, 28,
Mathayo sura ya 11
28 to 29.
mstari wa 29 na mstari wa 28 na 29.
The Bible says, "Come to me,
Biblia inasema, Njooni kwangu
all who labor
ninyi nyote msumbukao
and have heavy laden,
na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart,
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo,
and you will find rest for your souls.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Jesus himself confirms his character of humbleness.
Yesu mwenyewe alithibitisha hii tabia yake ya unyenyekevu.
And he wants us this morning that we have to learn of him.
Na asubuhi ya leo anataka tujifunze kutoka kwake.
This is the core character of Jesus Christ.
Hii ni tabia ya msingi ya Yesu Kristo.
And we have also to display this character.
Na pia yeye mwenyewe alionyesha tabia hii.
As I was thinking of what humility is,
Na nilipokuwa ninawaza unyenyekevu ni nini, kwangu mimi nilielezea kama
to me, I defined it as it involves self-emptying,
inahusisha kujishusha mwenyewe,
that is being selfless,
ina kwamba unakosa ubinafsi,
but also prioritizing and recognizing others,
lakini ni kuwatanguliza wengine na kuwatambua wengine.
and also it involves giving glory to God.
Na pia inahusisha kutoa utukufu kwa Mungu.
Humility considers or recognize other people.
Unyenyekevu unajali sana au unatambua watu wengine.
Amen.
Amina.
It is to empty yourself.
Ni kujishusha mwenyewe, ni kujifanya kutokuwa mbinafsi,
It is being selfless. It is to prioritize others.
kuwatanguliza wengine.
That means you recognize their abilities.
Hiyo ina maana kwamba unatambua uwezo, unatambua karama zao.
You recognize their talents. This is very much important for the Christians.
Hii ni muhimu sana kwa Wakristo.
God has given us various talents,
Mungu ametupa vipawa mbalimbali, vipawa mbalimbali.
various gifts. We may all have the same,
Sisi wote tunaweza tukafanana, lakini tunaweza kutofautiana kwenye utendaji.
but we may differ in operations. So humility involves recognizing
Kwa hiyo unyenyekevu unahusisha kutambua baraka kutoka kwa wengine, vipawa vya wengine, uwepo wa watu wengine.
the blessings of others, the gifts of others, the presence of others. What you do, does it hurt? Does it humiliate? Does it cause affliction to others?
Kile unachofanya hakiwaumizi wengine au hakiwadhalilishi wengine.
Once you do something,
Wakati unafanya jambo fulani,
or you make a certain decision
labda unafanya maamuzi fulani
without considering others, how are they going to feel?
bila kuwafikiria wengine, watajisikiaje, au maumivu utakayosababisha, udhalilishaji utakaosababisha.
The pain you may cause, the afflictions you may cause, that is a sign of pride.
Hiyo ni ishara ya kiburi.
And the Bible is very clear telling us about the consequences of the proud man.
Na Biblia iko wazi inatueleza madhara ya kiburi.
If you read from the book of Proverbs
Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali
16,
mstari wa sura ya 16
verse 18
mstari wa 18 na wa 19,
and 19, the Bible says,
Biblia inasema
pride goes before destruction,
kiburi hutangulia kabla ya anguko.
and a haughty spirit before a fall. It is better to be of a lowly spirit with the poor than to divide the spoil with the proud. Proverbs 16, 18 to 19.
Biblia inasema kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Yes. Yes. Yes.
Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na masikini.
May you please, those people of IT, you can start with verse 18.
Unaweza kuanza na mstari wa 18.
It says, pride goes before destruction.
Inasema kiburi hutangulia uangamivu.
That means before a fall,
Hiyo inamaanisha kwamba kabla ya kuangamia,
a man started to have the spirit of pride in him.
mtu anaanza kuwa na roho ya kiburi.
Before any destruction,
Kabla ya uharibifu wowote, nini kinaanza?
what starts, what proceeds is pride.
Nini kinatangulia? Ni kiburi.
Pride is the opposite of humility.
Kiburi ni kinyume cha unyenyekevu.
And also the Bible says, and a haughty spirit,
Lakini pia Biblia inasema na roho yenye kutakabali
the arrogance, are before a fall.
kabla ya anguko.
But God gives a suggestion.
Lakini Mungu anatoa ushauri.
The writer of this proverb,
Mwandishi wa kitabu hichi cha Mithali anasema
he says, it is better of a lowly spirit with the poor
afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu
than to divide the spoil with the proud.
pamoja na masikini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
It is a suggestion that God gives us this morning also.
Ni ushauri Mungu anatupa asubuhi ya leo tena,
That what he needs from us,
kwamba anachohitaji kutoka kwetu
it is the lowliness spirit.
ni roho ya unyenyekevu.
And Jesus himself told us from the very verse we began to read
Na Yesu mwenyewe anatuambia kwenye ile sura tuliyosoma
that come unto me all who are heavy laden.
kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kuelemewa na mizigo, na anatoa sababu kwa nini umfuate yeye,
And he give the reasons as to why you have to go before him. That he is of low.
kwamba yeye ni mpole, yeye ni mnyenyekevu.
He is meek. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So that is a divine character that should be developed within each Christian.
Hiyo ni tabia ya kimungu ambayo inatakiwa ijengwe ndani ya kila Mkristo.
Amen.
Amina, amina,
Amen. Hallelujah.
haleluya.
So humility involves, as I said, recognizing others as worthy than you.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba unyenyekevu unahusisha kuwatambua na kuwathamini wengine zaidi unavyojithamini wewe.
And this is the emphasis of the Bible also.
Na hiyo ndio msisitizo wa Biblia,
That prioritize others.
kwamba watangulize wengine, wajali wengine,
Consider others as they are worthy. You should not go before them.
hupaswi kuwatangulia.
Don't prioritize yourself and leave others back.
Usijitangulize mwenyewe na kuacha wengine nyuma.
Consider others are more worthy of you than you.
Wape watu kipaumbele ukidhania kwamba wanastahili kuliko wewe.
And that is a character of a humble man.
Na hiyo ndiyo tabia ya mtu mnyenyekevu
It was displayed by Jesus himself.
ambayo ilionyeshwa na Yesu mwenyewe.
The writer of the book of the Philippians, that is Apostle Paul,
Mwandishi wa kitabu cha Wafilipi ambaye ni Mtume Paulo, kutoka kwenye ile sura ya pili
from that chapter 2, verse 5,
mstari wa 5,
Philippians
Wafilipi sura ya 5,
chapter 2, I mean,
sura ya pili
verse 5
mstari wa 5 hadi wa 8,
to 8. He is insisting to these people.
anawasisitizia watu hawa,
He says, have this mind among yourselves.
anawaambia iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
The mind which was in Christ Jesus.
ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
And we should also have the same spirit, the same mind.
Na sisi pia tunapaswa kuwa na nia hiyo hiyo na roho hiyo hiyo.
What is that mind? May you proceed?
Nini hiyo? Nia hiyo ni ipi?
Who thought he was in the form of God,
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
did not count equality with God a thing to be grasped.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
That being in a very form of God was nothing to him.
kwamba kuwa katika hali ya uungu kwake haikuwa kitu,
He didn't consider it as something to grasp for himself.
hakuchukulia kama ni jambo la kujiinua mwenyewe.
Amen.
Amina.
But emptied himself
Lakini bali alijifanya kuwa hana utukufu,
by taking the form of a servant,
akatwaa namna ya mtumwa,
being born in the likeness of men.
akawa na mfano wa wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
And this is why we say God dwells with us.
Na hii ndiyo sababu tunasema Mungu anakaa katikati yetu.
He is Emmanuel, God with us.
Yuko yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
He was a God from the very beginning,
Yeye alikuwa Mungu tangu mwanzo,
but because of his love to mankind,
lakini kwa sababu ya upendo kwa wanadamu
he didn't just start the heaven as he was before.
aliacha mbingu kama ilivyokuwa, akajinyenyekeza mwenyewe, alikuja duniani na akachukua mwili,
He emptied himself. He came on earth. He was incarnated. He took the form of man.
akachukua hali ya wanadamu na akadhalilishwa, akateswa,
He was afflicted. He was suffering. He passed through such crucifixion.
alipitia mateso, alijinyenyekeza mwenyewe.
He emptied himself. Though he was God, and nothing was made that was made unless was made by him.
Lakini japokuwa alikuwa Mungu na hakuna kilichofanywa isipokuwa kimefanywa na yeye,
That means he is the creator,
lakini yeye pia ni muumbaji,
but he was also spewed by those whom he created.
Lakini pia alidharauliwa na wale aliowaumba.
He was beaten by those whom he created.
Alipigwa na wale aliowaumba.
He was crucified by those whom he created.
Alisulubishwa na wale aliowaumbwa.
That he took the form of servanthood.
Hata akachukua namna ya utumwa.
Humility involves emptying yourself, lowering yourself, and taking the form of servanthood.
Unyenyekevu unahusisha kujishusha mwenyewe na kuchukua hali ya utumwa.
You may be a boss in your office. You may be a boss in your office.
Unaweza ukawa mkuu kwenye ofisi yako.
You may be a director in your office.
Unaweza ukawa mkurugenzi kwenye ofisi yako.
You may be a principal or the head of a certain institution somewhere there outside.
Unaweza ukawa mkuu wa taasisi fulani.
You may be a commissioner or wherever, wherever, wherever.
Unaweza ukawa mtu mkuu, kamishna au yeyote yule.
What God needs from us,
Lakini Mungu anachokitaka kwetu,
because we have not been exalted there by our own power,
kwa sababu hatukuinuliwa kwa nguvu zetu wenyewe, sio kwa uwezo wetu wenyewe,
it's not by our own abilities, He wants us to give Him glory.
alitutaka tumpe utukufu yeye.
And by what manner can we give Him glory?
Na kwa namna hiyo ndio tunaweza kumpa utukufu, kuwatambua wengine, wale walio chini yetu na wale waliokuwa juu yetu
Is to recognize others. Those the subordinates and the subordinates, and those that are of equal level with you.
na wale ambao tuko nao sawa.
Recognize their abilities.
Tambua uwezo wao,
Recognize their pain that you want to cause to them.
tambua namna zao na sifa zao.
Whatever you do, you have to ask yourself, if I was Jesus Christ wanting to have this suggestion or this decision,
Chochote unachofanya unapaswa kujiuliza, kama mimi ni Yesu Kristo au Yesu Kristo angetaka kuwa na maamuzi haya, angeamuaje?
how would he have done it? Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Praise God.
Bwana asifiwe.
So what are the characteristics of humility?
Sasa zipi ni sifa za unyenyekevu?
The characteristics of humility.
Sifa za unyenyekevu.
Number one,
Jambo la kwanza,
easy to forgive and forget and difficult to be offended.
ni rahisi kusamehe na kusahau na ni ngumu kukwazika.
Easy to forgive and forget, and also he is difficult to be offended.
Ni rahisi kusamehe na kusahau na ni ngumu sana kukwazika.
A humble man forgives.
Ni mtu mnyenyekevu, anasahau, anasamehe,
He doesn't hold the offense.
ashikilii yale makwazo, hakuna uchungu ndani yake.
No bitterness in him. Despite all the afflictions that other people have caused unto him,
Pamoja na maudhi yote ambayo watu wamefanya kwake,
he quick or easily forgives.
yeye anasamehe kwa haraka.
And this is the character of Jesus himself.
Hii ilikuwa ni tabia ya Yesu pia, kama nilivyosema mwanzo, alipokuwa anasulubishwa,
As I have said before, when he was crucified, and then he was spewed,
alitemewa mate, alipigiwa msumari, lakini mwisho anasema wasamehe e Bwana,
nailed, I mean. But lastly he said, forgive them, O Lord, for they know not what they are doing.
kwa sababu hawajui kile wanafanya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Have the spirit of forgiveness.
Uwe na roho ya msamaha.
Despite or no matter how much he has caused the affliction or pain unto you.
Haijalishi kwa kiwango gani huyo mtu amekuudhi.
Forgiveness is not an option.
Kusamehe sio chaguo,
It is a command.
ni amri,
And it is a command from God.
na ni amri kutoka kwa Mungu.
Amen.
Amina.
That we have to forgive.
Kwamba tunapaswa kusamehe.
And if we don't show forgiveness or we don't forgive, that means our Heavenly Father will also not forgive us.
Kama hatutasamehe, hiyo ina maana kwamba Bwana wetu wa mbinguni hatotusamehe pia.
So in order for you to determine whether you are a humble man or not,
Kwa hiyo ili wewe ujue kwamba wewe ni mtu mnyenyekevu au
whether you are proud or you are a humble man,
labda wewe ni mwenye kiburi au mnyenyekevu, moja ya jambo unapaswa kuliangalia
one of the factors to consider is how quick you are offended.
kwa namna gani ni rahisi kukukwaza.
When someone offends you, what reactions do you take?
Kama mtu akikukwaza, unaitikiaje yale makwazo yake?
How quick are you to forgive him or her?
Kwa kiwango gani una haraka ya kusamehe?
Do you resent forgiveness? Do you put the offense in your heart?
Unaweka makwazo ndani ya moyo wako?
Others have said that I won't forgive him.
Wengine wanasema mimi siwezi kumsamehe.
They say, Pastor, you just don't know the way he has quarreled me,
Wanasema mchungaji, wewe hujui tu alivyonikwaza huyu,
the way that he has hurt me.
namna ambavyo ameniumiza.
Jesus himself says, even if he caused the offense to you 7 times 70 per day,
Yesu mwenyewe anasema hata kama amekuudhi mara saba mara saba kwa siku, ambayo ni mara 490 kwa siku, unapaswa kumsamehe.
that is 490 times per day, you have to forgive him. You have to forgive him.
Unapaswa kumsamehe.
Take away that bitterness.
Ondoa huo uchungu.
That is the grip of the devil.
Hiyo ni hila za shetani,
It is the snare of the devil.
ni silaha ya shetani.
It obstructs God. It hinders God to walk with you.
Inamzuia Mungu, inamzuia Mungu kufanya kazi na wewe, inamzuia Mungu kusema na wewe, inaondoa ushirika na Mungu.
It hinders God to speak with you. It breaks the fellowship of God with you. And if you don't forgive him, that means God the Almighty, our Father and the Creator, won't forgive you also.
Na kama hautamsamehe Mungu muumbaji wetu, baba yetu, hatakusamehe na wewe.
So we have no option.
Kwa hiyo hatuna uchaguzi, wewe samehe tu.
Just to forgive him. The proud people,
Watu wenye kiburi, watu wenye kiburi
the arrogant people, resent the forgiveness. They say, I can't forgive.
wanasema kwamba mimi siwezi kusamehe.
They are waiting for the one who has offended them to come and seeking for the forgiveness.
Wanawasubiri wale watu waliowakwaza waje waombe msamaha, waombe rehema.
Asking for mercy. Listen.
Sikiliza, usimsubiri yeye, usimsubiri.
Don't wait for him. Don't wait for her. As long as you have realized that he has mistaken you
Kwa kuwa tu umejua kwamba amekukosea na labda amekukwaza, wewe unapaswa kwenda tu kwake na uombe msamaha kwake,
or he has offended you, you may just go to him asking for the forgiveness, because you want to have fellowship with men.
kwa sababu unataka uwe na ushirika na watu, unataka utunze amani ndani ya moyo wako, unataka uwe na amani na watu wengine, lakini pia amani na Mungu wako.
You want to maintain peace in your heart. You want to maintain peace with the other people, but also peace with your God. Be have peace unto you.
Uwe na amani.
Jesus says, I leave you peace, and a peace be unto you.
Yesu anasema ninawaachia amani na amani iwe kwenu.
This peace that Jesus gives us, it's the peace that surpasses all other understandings.
Hii amani ambayo Yesu ametupa ni amani inayozidi amani zote.
Hallelujah. Are you at peace?
Haleluya. Je, upo na amani?
Are you at peace?
Upo na amani?
Peace with your soul?
Amani ndani ya nafsi yako, amani ndani ya moyo wako, amani na Wakristo wenzako, amani na watu wasio Wakristo, amani na watu wa nyumbani mwako,
Peace with your heart? Peace with your fellow Christians? Peace with the non-Christians? Peace with the household members? Peace with the church elders or the church leaders?
amani na viongozi wa kanisa.
Have you have peace with your God?
Je, una amani na Mungu wako?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Amen.
Amina.
Do you remember Stephen?
Mnamkumbuka Stefano?
He was a deacon among those seven elected in the book of Acts.
Alikuwa ni shemasi kati ya wale saba waliochaguliwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
The Bible says he was full of the Holy Spirit.
Biblia inasema alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu na alikuwa mwenye hekima,
And he was so wise. All those who wanted to compete with him failed
na wale waliotaka washindane naye walishindwa
for the wisdom that was bestowed unto him.
kwa sababu ya hekima iliyowekwa ndani yake.
And as he was preaching, witnessing the good news of Jesus Christ,
Na alipokuwa akihubiri habari njema za Yesu Kristo,
those, the hatreders,
wale makuhani
yes, okay, well, then they stoned him. We all know that story.
walimpiga mawe. Wote tunajua hadithi hiyo.
They saw that when they were looking at him, his countenance looked like an angel.
Wanasema walipokuwa wakimtazama, walikuwa wanamtazama kama anaonekana kama malaika.
He was full of the Holy Spirit.
Alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu.
And as he was looking above, he saw Jesus Christ standing.
Na alipokuwa anatazama juu, alimwona Yesu Kristo amesimama.
As I am meditating, all the times the Bible tells us Jesus has sat at the right hand of God the Father.
Na nilipokuwa natafakari, mara zote Biblia ilipokuwa inatuambia Yesu ameketi mkono wa kuume wa Baba,
But this time, Stephen confirms to us that I see the Lord Jesus Christ standing.
lakini katika andiko hili tunaona kwa mara ya kwanza Yesu Kristo amesimama.
Maybe he was clapping and congratulating him for keeping his faith, for not abandoning the faith, for not forsaking his faith.
Labda alikuwa anapiga makofi na anamshangilia Stefano kwa kutoiacha imani, kwa kutoiacha imani yake.
He stood firmly with his faith.
Alisimama imara na imani yake.
And you know what happened?
Na unajua nini kilitokea?
As they were stoning him, he said, Oh Lord the Father, don't charge them with this transgression.
Walipokuwa wanampiga mawe, akasema, e Baba Mungu, usiwahesabie maovu watu hawa.
The same word Jesus our Lord spoke when he was at the Calvary
Neno lile lile ambalo Yesu alilisema alipokuwa msalabani,
are the same word his servant Stephen spoke to him.
ndio neno lile lile mtumishi wake analisema, wasamee e Bwana, kwa sababu hawajui wanalotenda.
Forgive them, O Lord, for they know not what they are doing. Hallelujah.
Haleluya.
Forgiveness.
Msamaha, msamaha.
Forgiveness. Another characteristic,
Tabia nyingine au sifa nyingine ya unyenyekevu,
respecting And acknowledging others' grace.
Kuwaheshimu na kutambua neema ya watu wengine.
Respecting and recognizing others' grace.
Kuheshimu na kutambua neema ya watu wengine.
You know, there is a common grace.
Unajua kuna neema ile ya watu wote, ya pamoja.
Yes, this is why God rains to his servants and to non-saints, I mean.
Na hii ndiyo sababu Mungu ananyeshea mvua kwa watu wake na kwa sio watu wake, na kwa wale wenye uovu.
And to the evil ones. That is common.
Hiyo ni neema ya wote.
We breathe the same oxygen.
Tunapumua oksijeni ile ile wote.
We give out the same carbon dioxide.
Tunatoa carbon dioxide wote ile ile.
We take in the same food.
Tunakula chakula kile kile.
That is common.
Hiyo ni neema ile ya kawaida ya wote.
That is common grace.
Neema ya wote.
There is also salvation grace.
Na kuna neema ya wokovu.
But also there is an abundance grace.
Lakini pia kuna neema ya utele.
Therefore, a one who is humble,
Yule ambaye ni mnyenyekevu,
a one that have the humility characteristics in him,
ambaye ana hali ya unyenyekevu,
he respects and recognizing others' grace.
anaheshimu na kutambua neema hiyo ya watu wengine.
Hallelujah.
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 You know, the proud man says, a proud man, normally they say the one that have pride spirit,
Unajua mtu mmoja mtu mmoja mtu mwenye kiburi ambaye ana hali ya kiburi, anasema, unajua ile nafasi,
he says, you know that position, I am the one who was deserving to have it.
mimi ndiye ambaye nilipaswa kuwa nayo.
He's not worthy.
Yule hastahili.
He's not worthy.
Yule hastahili.
Sometimes they are backbiting.
Wakati mwingine wanasengenya kabisa.
And sometimes they send information to higher authorities.
Wakati mwingine wanatuma taarifa kwenye mamlaka kuu.
They plot false accusations.
Wanapanda hila
So that this one who is at the position to be fired from the office.
kwamba huyu mtu aliyokuwa kwenye hiyo nafasi anapaswa ili afukuzwe kwenye ile ofisi.
We as Christians, we don't have to show that characteristic.
Sisi ni Wakristo, Hatupaswi kuwa na tabia hiyo.
We have to realize that this one and at this moment it is his grace.
Tunapaswa kutambua kwamba huyu mtu na wakati huu hii ni neema yake.
And at a due time,
Na wakati unaofaa
God will also exalt you.
Mungu atakuinua na wewe.
Hallelujah.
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 Recognize people's abilities.
Tambua uwezo wa watu.
Recognize people's, what I can say, people's abilities and the gifts and the talents.
Tambua uwezo wa watu, vipawa na karama za watu wengine.
Amen.
Amina.
Don't say that, no, he's not worthy.
Usiseme kwamba yule hastahili.
Don't say that, I can also make the same.
Usiseme kwamba na mimi mbona naweza kufanya tu vile vile.
Don't say that, if I was me there, if I were me,
Usiseme kwamba yani pale ningekuwa mimi,
I would have done it better.
ningefanya vizuri zaidi.
Don't criticize each and everything that other people do.
Usihukumu kila kitu ambacho watu wanafanya.
Recognize their potentialities.
Tambua uwezo wao.
Recognize their abilities.
Tambua uwezo wao.
Appreciate them.
Tambua uwezo wao.
And God has bestowed those gifts, the talents and the abilities unto them
Na Mungu aliyeweka vipawa hivyo ndani yao
so that to edify one another,
ili tujengane sisi wenyewe,
so that we could build one another, so that it can be helpful to one another.
ili tuweze kujengana sisi wenyewe, ili tusaidiane sisi wenyewe, sio kwa ajili ya utukufu wetu wenyewe,
It is not by our own glory, but for the glory of the kingdom.
lakini ni kwa ajili ya utukufu wa mfalme, kwa ajili ya utukufu wa ufalme.
For the glory of the kingdom. Hallelujah.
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 You know, John the Baptist from the Gospel of John,
Unajua Yohana Mbatizaji kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 3
chapter 3, verse 28 to 31,
mstari wa 28 hadi wa 31.
the Gospel according to John,
Injili ya Yohana
chapter 3,
sura ya 3 mstari wa 28 hadi wa 31.
verse 28 to 31. The Bible says, you yourselves bear me witness
Biblia inasema, ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema, Mimi siye Kristo.
that I said, I am not the Christ. I am not the Christ.
Mimi siye Kristo.
May we have pause there.
Tunaweza kusimama kwanza pale.
What if people will come to you and ask you,
Itakuwaje watu wakija kwako na kukuuliza?
suppose we are John the Baptist
Hebu chukulia kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji.
with such great power,
Tuna kuwa na nguvu kubwa na ujumbe wenye nguvu.
the fiery message, the Pharisees came unto them, the tax collectors, the soldiers and the policemen came to them.
Mafarisayo wanakuja, watoza ushuru, askari wanakuja kwako.
Being baptized, converting, preparing the way for Christ who is to come.
wanabatizwa na wewe, wanabadilishwa, unaandaa njia kwa ajili ya Kristo.
And the people ask him, are you Messiah whom we are waiting for?
Na watu wanamuuliza, wewe ni Kristo ambaye tunamsubiri?
The proud man would say,
Yule mtu mwenye kiburi angeweza kusema,
you know, you have seen how wonderful ministration I have.
unajua, mmeona kwa viwango nilivyokuwa navyo, mnaona nilivyokuwa na nguvu, mnajua nilivyo,
You know how powerful I am. You know how I am. You know how God has exalted me.
mnajua namna Mungu ameniinua,
You have all heard the message I'm preaching to you.
mmeona ujumbe niliohubiri kwenu, mimi ndiye, mimi ndiye.
That is me. That is me. That is the spirit of pride.
Hiyo ni roho ya kiburi.
But John the Baptist here, his disciples came to him
Lakini Yohana Mbatizaji hapa, watumishi wake wamekuja kwake, wanamwambia, Bwana,
and they told him, Master, the one whom you witnessed about,
yule uliyekuwa unashuhudia habari zake, yule uliyekuwa unahubiri habari zake,
the one you preached about, the one you confirmed that he is the Messiah to come,
yule ambaye umethibitisha kwamba ndiye Kristo,
he is making more disciples than you.
anafanya anawaleta watu wengi kwake kuliko wewe.
That is jealousy, envy.
Hiyo ni wivu, wivu.
But what John said,
Lakini Yohana alisemaje?
and this is what he says, you yourself bear me witness that I said I am not the Christ, but I have been sent before him.
Na hichi ndicho alichosema, ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nilisema mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake.
The one who has the bride is the bridegroom.
Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi,
The friend of the bridegroom who stands and hears him
yeye anayesimama na kumsikia,
rejoices greatly at the bridegroom's voice.
aifurahia sana sauti yake bwana harusi.
Therefore,
Hiyo ndio
this joy of mine is now complete.
basi hii furaha yangu itimie.
And this is the verse that I want to emphasize.
Na hii ndio sehemu ambapo nilikuwa nataka kusisitiza.
He says he must increase, but I must decrease.
Anasema yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua.
He must increase, I must decrease.
Yeye hana budi kuongezeka, mimi nipungue.
Amen.
Amina.
Once you lower yourself down,
Unapojishusha mwenyewe
what loss are you going to have?
unapata hasara gani?
What loss are you going to have?
Hasara gani unayopata?
Lower yourself.
Jishushe, jinyenyekeze, jipunguze mwenyewe.
Humble yourself. Decrease yourself. Let God be exalted.
Mungu ainuliwe, Mungu ainuliwe, wengine wainuliwe.
Let Christ be glorified. Let others be exalted. Consider others are more worthy of you than you. Consider others are more worthy than you.
Wachukulie wengine wanastahili kuliko wewe.
Recognize their abilities and their potentialities.
Tambua uwezo wao, tambua uwezo wao.
That is humility.
Huo ndio unyenyekevu.
That is humility.
Huo ndio unyenyekevu.
We can't all have the same grace.
Hatuwezi kufanana kwenye neema.
We can't all have the same grace.
Hatuwezi kufanana kwenye neema.
Others' grace is so much abundant than others.
Wengine neema zao zina utele sana kuliko wengine.
But it is He who gives to all as He wants.
Lakini ni yeye ndiye anatoa kwa kila mmoja kama anavyotaka yeye.
So don't feel envy.
Kwa hiyo usiwe na wivu, usijisikie wivu.
Don't feel jealous. Just appreciate.
Wewe tambua tu.
Just recognize.
Tambua tu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Point number three.
Jambo la tatu, dondoo ya tatu
Point number three is quick to repent.
ni mtu anakuwa na mwepesi kutubu.
Another characteristic of humility or humble person is quick to repent.
Tabia nyingine ya unyenyekevu, unakuwa mwepesi kutubu.
Yes. You know, when others have transgressed or have trespassed against the Lord or against the laws,
Wengine wanapovunja sheria
as you call them and asking of what they have done,
na ukiwaita ukiwaambia jambo walilofanya, wanafanya migumu mioyo yao na wanakaza sura zao kama hakuna kitu wamefanya.
they harden their hearts and they harden their faces as if they have done nothing. And sometimes they may cry.
Na wakati mwingine wanaweza kulia kabisa.
And if you are not wise and spiritual,
Na kama haupo na hekima ya kiroho,
you may think as if there are false accusations that have been made against him.
unaweza ukafikiri kwamba huyu mtu amesingiziwa.
While they know unto their heart that they have really committed that sin,
Na wenyewe wanajua kwenye mioyo yao kwamba wamefanya jambo hilo.
they say, do you have any evidence?
Wanasema, una ushahidi wowote?
Do you have any evidence?
Una ushahidi wowote?
Is there anyone who has seen me?
Kuna yeyote ambaye ameniona?
Listen, people of God, brothers and sisters in Christ.
Nisikilizeni watu wa Mungu, ndugu zangu katika Kristo, mtu mnyenyekevu, Mkristo yuko mwepesi kutubu,
A humble man, a Christian, is quick to repent. Even if no one has seen him doing a mistake,
hata kama hakuna mtu aliyemwona anakosea,
no one has witnessed the transgression that person has done,
hata kama hakuna mtu amemwona anafanya uovu huo, lakini unapaswa kuwa mwepesi kutubu.
but you should be quick to repent. Don't wait to be called by the church elders,
Usisubiri kukamatwa na uongozi wa kanisa, wachungaji au mashemasi,
the pastors, your deacons. And when we are there at the table, you are asking of your wrongs.
na uko pale mezani unaulizwa kuhusiana na makosa yako na unafanya mgumu moyo wako, na wakati mwingine unalia kwamba hujafanya chochote,
And you harden your heart. And sometimes you cry as if you have done nothing. As if people are accusing you falsely.
kama haujafanya jambo lolote na unasingiziwa tu.
That is the spirit of pride.
Hiyo ni roho ya kiburi.
If you have such characteristics, if you have such behavior, you have to know that you are a proud man.
Kama una tabia ya namna hiyo, kama una tabia ya namna hiyo, unapaswa kujua wewe ni mtu mwenye kiburi.
You are a proud man.
Wewe ni mtu mwenye kiburi.
A humble man repents.
Mtu mnyenyekevu anatubu.
I was somewhere as the assistant pastor.
Nilikuwa mahali fulani kama mchungaji msaidizi.
I remember that day, a certain young man, he came, I was sitting at the bench.
Ninakumbuka siku ile kijana mmoja,
It was around 10 a.m. in the morning
nilikuwa nimekaa kwenye benchi, ilikuwa ni asubuhi na mapema kanisani.
at the church. And then suddenly I found a certain young man of around 20 to 21 years,
Nilimwona kijana mmoja wa miaka 20, 21 au labda 19 au 21.
maybe 19 to 21. He came there quickly, rushing, and then he fell down, tears out, crying, crying, conviction and the guilt in him.
Alikuja pale kwa haraka, anakimbia, na kisha akaanguka, anatoa machozi, analia, analia, anahukumiwa ndani ya moyo wake.
And I did nothing at first, because I knew nothing.
Sikufanya chochote mwanzo kwa sababu sikuwa najua lolote.
And then he was rolling there at the ground.
Na alikuwa yuko pale anajibiringisha kwenye chini.
The Holy Spirit convicts him. The Holy Spirit convicts him,
Roho Mtakatifu amemtia hatiani, analia
crying for the need of repentance.
kwa ajili ya kutubishwa,
He was increasing the volume and the volume.
na anaongeza sauti, anaongeza sauti, anasema Bwana unihurumie, nimekukosea, nimekuja kwako mchungaji wangu,
Say, Lord, have mercy on me. I've done you wrong. I've come to you, my pastor. You know that I am the son of the pastor somewhere.
unajua mimi ni mtoto wa mchungaji mahali fulani,
And I'm here because I'm the student. I'm an advanced level secondary school student.
na niko hapa kama mwanafunzi, lakini nina rafiki wa kike, na huyu rafiki wa kike nimefanya naye uzinzi.
But I have the girlfriend. And this girlfriend, I've committed fornication with her. And as I was thinking of my evil ways,
Na unajua nilipokuwa ninawaza tabia zangu,
I found that if I die right now, I won't make to heaven.
nikagundua kwamba nikifa wakati huu siwezi kufika.
Not only that, but that glory of the Lord that was with me
Na sio hivyo tu, lakini ule utukufu wa Mungu niliokuwa nao hauko na mimi tena.
is no longer with me. I am walking, but I'm very empty.
Ninatembea lakini najisikia mtupu, sitembei na utukufu wa Mungu tena.
I am walking with no glory of God. I have wronged my Lord.
Nimemkosea Bwana wangu, na hii ndiyo sababu niko hapa mchungaji, ili unisaidie.
And this is why I'm here, Pastor, that you can help me. As was he was also confessing his sins, and the Holy Spirit was convicting him,
Na alipokuwa anatubu dhambi zake, na Roho Mtakatifu anamtia kwenye hatia,
I found that the glory of the Lord was there, the power of forgiveness.
nikagundua kwamba utukufu wa Bwana uko pale na nguvu ya msamaha.
And this is what we want.
Na hichi ndicho kinapaswa.
That we should necessarily be called at the committee, at the council, to the pastors, to the church elders, asking of what wrongs you have done.
Sio lazima tuitwe kwenye meza ya kamati, kwa mchungaji, kwa viongozi wa kanisa. Tunaomba nini?
If you find that you have wronged your Lord, if you found that you have wronged your Lord,
Tunaomba yale tuliyokosea. Kama umegundua umemkosea Bwana wako, nenda mbele zake, tubu.
just go before him, repent. And God is the merciful God.
Na Mungu ni Mungu wa msamaha.
He is full of mercy.
Yeye ana rehema,
He forgives the humbles.
atawasamehe wanyenyekevu.
Amen.
Amina, amina.
Amen. So a character of a humility or a humble person
Kwa hiyo sifa nyingine ya mtu mnyenyekevu, yuko na mwepesi kutubu.
is quick to repent. We find it in David the king.
Tunapata hiyo kwa mfalme Daudi.
If you read the 2 Samuel
Ukisoma Samueli wa pili ile sura ya 12 mstari wa 13,
chapter 12 verse 13, in relation to that, the book of Psalms 51,
na pamoja na hiyo kwenye kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 3.
verse 3. This Psalms is the Psalms of David,
Na hii ni Zaburi ya Daudi
as he was confessing his sin, the sin he did
alipokuwa anatubu dhambi zake, zile dhambi alizofanya kwa Uria na mke wake Bathsheba.
to Uriah and his wife Bathsheba. As Nathan the prophet went before him
Na yule nabii Nathan alipomfuata
and telling him of the sin he has done
na kumwambia kwa habari ya dhambi aliyofanya
and how God has felt it,
na namna gani Mungu amejisikia, Daudi alisema,
David said, "Indeed, I have wronged my Lord.
kweli nimemkosea Bwana wangu, nimemkosea Bwana wangu.
I have wronged my Lord." He did not want Prophet Nathan to bring to him a footage of CCTV to prove of what he has done.
Hakumtaka yule nabii Nathan alete video pale amuoneshe wewe ni huyu hapa ndo umekosea.
No.
Hakutaka hivyo.
We don't need such evidences.
Hatutaki ushahidi wa namna hiyo,
Because the Holy Spirit is the witness.
kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye shahidi,
He is witnessing of our ways,
anashuhudia njia zetu
of what we say, what we do.
na kile tunachoongea na tunachofanya,
Even if it is in the darkness, even if no one sees us, but the Holy Spirit is there.
hata kama kwenye giza nene, hata kama hakuna mtu anatuona, Roho Mtakatifu yuko pale.
And this is why it says,
Na hii ndio inasemwa,
where can we go from his presence?
twende wapi tukimbie uwepo wake?
In the darkness, he is there.
Katika giza yuko pale.
Wherever we will go, the Holy Spirit is there.
Popote tunapokwenda Roho Mtakatifu yupo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't conceal your sins.
Kwa hiyo usishikilie dhambi zako.
Don't conceal your sins.
Usishikilie dhambi zako, lakini uwe na rehema mbele za Bwana.
But have mercy before the Lord. Ask for the forgiveness.
Omba msamaha
And be at quick to ask for the repentance.
na uwe mwepesi kukimbilia msamaha.
Point number 4 is, yes, we have a time there, that we are full of gratitude.
Jambo la nne,
The full of gratitude.
mtu mnyenyekevu amejawa na shukrani,
The spirit of gratitude.
ana roho ya unyenyekevu, ya shukrani.
Yes. Being thankful to God
Uwe na shukrani mbele za Mungu.
does not depend on what goodness he has done to us.
Kumshukuru Mungu au kuwa na shukrani kwa Mungu haijalishi Mungu amefanya nini kwetu.
Does not rely on the benefits we achieve from him.
Haitegemei faida tuliyopata kutoka kwake.
Does not rely on the blessings we get from him.
Haitegemei baraka tulizotoa kwake.
A humble man
Mtu mnyenyekevu
is always full of gratitude.
mara zote amejawa na shukrani.
Though he is passing through fire,
Hata kama anapitia kwenye moto,
though he is passing through many waters,
hata kama anapitia maji mengi,
though he is passing through afflictions and trials, though he is passing through various temptations, the hardship and the difficulties, he is full of gratitude.
hata kama anapitia maudhi na majaribu, hata kama anapitia majaribu fulani au ugumu, yeye amejawa na shukrani tu.
He is full of gratitude.
Amejawa na shukrani.
He is full of gratitude.
Amejawa na shukrani tu.
He gives thanks to God all the time.
Anatoa shukrani kwa Mungu wakati wote, wakati mwema na wakati na
In bad time and in good time. In favorable time or conducive times, and in unfavorable or unconducive times.
katika mazingira mazuri na katika mazingira mabaya, kunapokuwa na baraka na pasipokuwa na baraka, hata kama amejazwa au yupo hana lolote, au amekula au hajala,
Whether it's been blessed or not blessed, whether it is full or little, whether he has eaten or not, but he is full of thankful to the Lord.
lakini yeye amejawa shukrani sana.
Just meditate over yourself.
Tafakari tu wewe mwenyewe
Once you pass through some difficulties, once you pass through trials or temptations, do you have this spirit?
unapopitia magumu wakati fulani, unapopitia majaribu, una roho hii.
This is an assessment to us.
Hii ni kujifanyia tathmini wenyewe.
Yes, it is an assessment that are we humble before the Lord?
Ndio, ni tathmini kwamba sisi ni wanyenyekevu mbele za Bwana.
If you don't want such temptations and trials, whom then do you wish to have?
Kama hutaki uwe na hayo majaribu, unataka yampate nani?
This is to say, Lord, I don't deserve it.
Hii ni kusema kwamba Mungu, mimi sistahili kupata majaribu.
Someone else deserves.
Kuna mtu mwingine anastahili, sio mimi.
It is not me who is worthy of it.
Sio mimi ninayestahili.
But God sees you.
Lakini Mungu anakuona.
God sees you.
Mungu anakuona.
And any temptation or trials that comes to you,
Na jaribu lolote linalokuja kwako
it is common to mankind.
ni kawaida kwa wanadamu,
It is common to mankind.
ni kawaida kwa wanadamu.
Brothers and sisters, what if God has allowed it
Ndugu zangu, inakuwaje kama Mungu ameruhusu jambo hilo
so that it becomes as a bridge to exalt you to higher levels?
ili liwe daraja la kukuinua kwenye viwango vya juu?
What if God has caused it
Inakuwaje kama Mungu ameruhusu jambo hilo
so that to see how much you love him?
ili aweze kuona kwa kiwango gani unampenda?
What if God has caused it, or God has allowed it, so that it will be a means for you to be exalted higher?
Inakuwaje kama Mungu ameruhusu jambo hilo ili iwe njia ya wewe kuinuliwa zaidi, iwe njia ya imani yako inuliwe zaidi,
A means that your faith can be lifted higher. A means that other people can see your God.
ili watu wengine wamuone Mungu wako,
A means other people can recognize and appreciate your Lord.
njia ya watu wengine kumtambua Mungu wako.
And when you complain and have murmuring,
Na unapolalamika na kuwa na kelele, hiyo inamaanisha kwamba wewe Mungu hauko fair.
that means you say, God, you are unfair. You are unfair.
Wewe hauko fair.
You are unfair.
Wewe hauko fair.
But what Job said,
Unajua Ayubu alisemaje?
in all the circumstances, I know the Lord my God.
Katika mambo yote ninamjua Mungu Bwana wangu.
It's just a while, it's just a moment.
Ni wakati tu
I'm just passing through fire.
ninapitia tu moto,
As I'll be taken out of this fire,
na nitakapochukuliwa kutoka kwenye moto huu nitang'ara.
I will shine up. My glory will be higher, will be more, and my God will be exalted.
Utukufu wangu utakuwa juu, utakuwa zaidi. Mungu wangu atainuliwa sana.
That moment you are passing through,
Hali hiyo unayopitia,
you should have gratitude to the Lord.
unapaswa kuwa na shukrani kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen. Amen.
From the book of Thessalonians, the first Thessalonians,
Kutoka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 16 na wa 10 hadi wa 18.
chapter 5, verse 16 to 18. Rejoice always. First, rejoice always.
Furahi siku zote, furahini siku zote.
You know, the joy of the Lord,
Unajua furaha ya Bwana
it does not depend on the circumstances.
haitegemei hali ilivyo.
While others are crying, while the situation is unfavorable, while others are complaining and murmuring, but the Bible tells us that we should always rejoice.
Wakati wengine wanalia, wakati hali si njema, wengine wanalalamika na kupiga kelele, lakini Biblia inatuambia tunapaswa kushukuru kwa kila jambo.
We should always rejoice.
Tunapaswa kushukuru kwa kila jambo.
This is the joy of the Holy Spirit.
Hii ni furaha ya Roho Mtakatifu.
It is the joy of the Holy Spirit in a Christian.
Ni furaha ya Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo.
And it does not depend whether you are blessed or not blessed, whether you are healthier or not healthier, whether you have achieved your need or not,
Haitegemei umebarikiwa au hujabarikiwa, uwe na afya au hauna afya, au umetimiza mahitaji yako au hujatimiza.
whether you are passing through trials or you are in a good mood.
Unapopitia majaribu au upo katika hali njema, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo.
The Bible says, rejoice always. Rejoice always.
Shukuruni kwa kila jambo.
Rejoice always.
Shukuruni kwa kila jambo.
May you go on.
Unaweza kuendelea.
Pray without ceasing.
Omba bila kukoma.
Give thanks in all circumstances.
Uwe na shukrani kwa kila jambo.
Give thanks in all circumstances.
Shukuru kwa kila jambo,
For this is the will of God in Christ Jesus for you.
kwa sababu haya ni mapenzi ya Mungu katika Kristo.
It is the will of God.
Ni mapenzi ya Mungu.
It is the will of God.
Ni mapenzi ya Mungu.
What if God has allowed it?
Inakuwaje kama Mungu ameruhusu?
And we are sometimes blaming others.
Wakati mwingine tunawalalamikia wengine,
And you have many sleepless nights.
na unakuwa na
Sleepless nights.
mausiku mengi ya kulala.
Tears, crying, asking yourself.
Unajiuliza mwenyewe.
You have been as a persecutor, and at the same time you have been as a defender yourself. Yes.
Unajishtaki mwenyewe alafu unajitetea mwenyewe.
You say, why?
Unasema kwa nini?
Why, God, have you allowed it?
Kwa nini Mungu umeruhusu jambo hili?
I didn't expect. The way I showed love to him, the way I helped him,
Sikutarajia kabisa. Namna ambavyo mimi nakuonesha upendo, namna ambavyo nimemsaidia,
but his return to me is negative.
lakini ananirudishia madhara.
And if God, you says that you are always with me, where were you?
Na Mungu kama unasema uko na mimi siku zote, uko wapi?
Where were you?
Uko wapi?
And this is what we always ask ourselves.
Na hichi ndicho tunajiuliza wenyewe kila siku.
And we sometimes then we become the defender of ourselves.
Na wakati mwingine tunajitetea wenyewe.
We say that, Lord, let your will be done.
Tunasema kwamba Bwana, mapenzi yako yatimie.
And this is what he says there.
Na hichi ndicho kinasemwa pale.
Give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you.
Uwe na shukrani katika mambo yote, kwa sababu haya ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu kwa ajili yako.
It is the will of God.
Ni mapenzi ya Mungu.
Yes. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Let me rush to the last point.
Nimalizie dondoo ya mwisho.
He does not respond to every argument.
Mtu mwenye roho, mwenye tabia ya unyenyekevu haitikii kwenye kila mabishano.
Yes. He sometimes becomes cool and calm.
Wakati mwingine anakuwa mpole na mtulivu.
Not every argument needs response.
Sio kila mabishano yanahitaji majibu.
Those are the noises of the devil.
Hizo ni kelele za shetani.
Not all arguments are of the Lord.
Sio mabishano yote ni kwa ajili ya Bwana.
And we know that the devil is very tricky.
Na tunajua shetani anazo hila nyingi.
Billy Graham said that if the devil fails to distract you, to destroy you,
Billy Graham alisema kama shetani akishindwa kukuharibu,
if he fails to make destruction to you,
kama akishindwa kufanya uharibifu kwako,
he will cause the distract. He will distract you. He will take you from the concentration.
atakuondoa kwenye hali ya kuzingatia.
He will bring to you noises.
Atakuletea kelele,
He will bring you unnecessary arguments.
atakuletea mabishano yasiyo na lazima.
The only intention is to take you away from your concentration.
Kusudi lake akutoe kwenye mkazo wako.
You should have not to respond to every noise.
Haupaswi kuitikia kila kelele.
You should not respond to every argument.
Haupaswi kujibu kila mabishano.
Sometimes calmness and quietness is the solution.
Wakati mwingine utulivu na ukimya ni suluhisho.
Don't rush to respond.
Usikimbilie kujibu.
Don't rush to make an argument.
Usikimbilie kubishana.
Don't rush to make of, I mean to defend yourself.
Usikimbilie kujitetea.
You sometimes have to be cool. You sometimes have to stay calm.
Wakati mwingine unapaswa kuwa na utulivu.
Let the Holy Spirit fight for you.
Mwache Roho Mtakatifu apigane kwa ajili yako.
Allow God to intervene.
Mruhusu Mungu aingilie.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
The more we shout, the more we defend ourselves,
Tunapopiga kelele zaidi, tunapojilinda wenyewe na kujitetea,
it is also a plot of accusations for our accusers.
hiyo ndio inaweza ikawa sababu ya mashtaka kutoka kwa washtaki wetu.
And this is why Jesus Christ, our model,
Hiyo ndio sababu Yesu Kristo ambaye ni mfano wetu, alipokuwa anahukumiwa au
as he was accused before the high priest,
anashutumiwa na makuhani wakuu,
and he was asked of all other people testify about him,
na alikuwa akiulizwa mambo yote ambayo watu walishuhudia kwa habari zake,
the wrong accusations they made for him, against him, I mean,
yale mashtaka ya Mungu yaliyofanywa kinyume na yeye,
not all the time that he defended.
sio mara zote Yesu alijitetea.
He kept silence.
Wakati fulani alinyamaza kimya.
He kept silence.
Wakati fulani alinyamaza kimya.
Keeping silence doesn't mean that you are weak.
Kukaa kimya haimaanishi wewe ni mdhaifu.
Keeping silence doesn't mean that you are afraid.
Kukaa kimya haimaanishi wewe ni muoga au unaogopa.
As you consider the task that God has given you,
Japo kwa kuwa tu unajali ile kusudi ambalo Mungu amekutuma nalo.
therefore today, this morning,
Hiyo ndio sababu ya asubuhi ya leo
Holy Spirit is emphasizing us
Roho Mtakatifu anatusisitiza
that these noises should not take us from the concentration.
kelele hizi zisitutoe katika mkazo wetu.
Sometimes be calm.
Wakati mwingine uwe mpole, tulia,
Stay humble. Listen to what Holy Spirit says.
sikiliza Roho Mtakatifu anachokwambia.
Let God intervene.
Mwache Mungu aingilie kati, mruhusu afanye kazi kwa niaba yako.
Allow Him to work on your behalf. Trust Him in all the circumstances.
Mwamini kwenye hali zote,
Even if it is very hard.
hata kama ni ngumu sana.
Don't reply every noise.
Usiitikie kila kelele, usijibu kila mabishano.
Don't reply every argument. Be calm, stay silent.
Uwe mtulivu, uwe mkimya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. And when they see that when you stay silent, as if you are fearful or you are less power, but they will realize that power at the end.
Na watakapoona umekaa kimya na wakakuona kama ni muoga, mwishoni watakuja kuiona hiyo nguvu.
If you read Matthew 26, as I'm finishing,
Ninapomalizia, ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 26 mstari wa 61 hadi wa 63,
verse 62 to 63, verse 63, 62 to 63,
62 hadi 63,
the Bible says,
Biblia inasema,
and the high priest stood up and said, have you no answer to make?
What is it that these men testify against you?
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini?
But Jesus remained silent.
Lakini Yesu akanyamaza.
And the high priest said to him, I adjure you by the living God, tell us if you are the Christ, the Son of God.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
So the moment to stay silent, stay silent.
Wakati wa kukaa kimya, kaa kimya.
The moment to speak, speak.
Wakati wa kuzungumza, zungumza.
And that is the wisdom from on high.
Na hiyo ndiyo hekima kutoka juu.
The earthly wisdom will push you
Hekima ya kidunia inaweza kukusukuma tu kuitikia kila kitu unachoambiwa, kuitikia kila kelele, kujilinda, kujitetea mwenyewe.
to respond to each argument, to respond to each noise, to defend yourself. But the wisdom from on high
Lakini hekima kutoka juu
will tell you to remain silent, will tell you to stay calm,
itakwambia mahali pa kukaa kimya, itakwambia mahali pa kuwa mtulivu, itakwambia mahali pa kutokuitikia kitu,
will tell you not to respond, will tell you the time to answer,
itakwambia wakati wa kujibu
and will tell you the time not to answer.
na itakwambia wakati wa kutokujibu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. If you see yourself, you respond to each argument,
Kama unajiona wewe ni mtu wa kuitikia itikia kila mabishano,
everything, the negativity you hear from others about you,
kila kitu unachokisikia kibaya kuhusu wewe, na unawafuata watu, unafanya ugomvi nao,
and you go before them, making quarrels with them, needing to know what they have said and how it was, you know, that is the spirit of proud.
unataka kujua wamesemaje na ilikuwaje, hiyo ni roho ya kiburi.
Let them do what they do.
Waache wafanye wanachofanya, waache waseme wanachosema.
Let them say what they say. Don't respond to each and every argument.
Usiitikie kila mabishano.
You stay silent.
Wewe nyamaza tu kimya.
You just allow the Lord your God to fight for your battle.
Mruhusu Mungu apigane vita yako.
Allow the Holy Spirit to intervene in the situation.
Mruhusu Roho Mtakatifu aingilie hiyo hali
In all the circumstances you are passing through, let God be God and fight for you.
katika hali zote unazopitia. Mwache Mungu awe Mungu na apigane kwa ajili yako,
And they will understand you later on.
na watu watakuelewa baadaye.
And this is why when Jesus, he was crucified there,
Na hii ndio sababu Yesu alipokuwa anasulubiwa pale msalabani, watu na watu wenyewe aliowaumba walikuwa wakimtemea mate na kumpiga mawe, wakimpiga
the very people he created, mocking unto him, spewing unto him, beating him, and then they nailed him.
na kisha wakampigilia misumari.
You know, later on, as he was dying, the Bible tells us there was the darkness.
Unajua baadaye alipokuwa anakufa, Biblia inatuambia kulikuwa na giza, kulikuwa na giza mchana saa 6, na dunia ikatikisika, ni kama tetemeko,
There was such a great darkness. And the earth was shaken. It was like the quakes. And the rocks was also shaken.
na miamba ikatikisika,
And the graves were opened.
na makaburi yalifunuka,
And the saints who died many years rose from the dead.
na wale watakatifu waliokufa miaka mingi waliibuka kutoka kaburini, na lile pazia la hekalu likapasuka katikati.
And the curtains of the temple then were torn. As those soldiers see all the miracles that was happening there,
Na wale askari walipoona mambo yote yaliyotokea,
later on they confessed
baadaye wenyewe walikiri kwamba kweli huyu alikuwa ni mtu wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu.
that real, this is the Son of God. This is the Son of God. May you stand up.
Unaweza kusimama pale ulipo.
While the praise team is coming,
Wakati timu ya kusifu na kuabudu inakuja, tafakari tu
just meditate of these the characteristics that you have learned this morning
hizi tabia na sifa tulizozisoma, tulizoziona asubuhi ya leo ya mtu mnyenyekevu.
of a humble man. Do you have one?
Je, unayo hata moja?
Are you humble?
Wewe ni mtu mnyenyekevu?
When God sees you, does he see humility in you?
Mungu anapokuona anaona unyenyekevu ndani yako au anaona tu kiburi?
Or he sees the proud? The Bible says that God opposes the proud,
Biblia inasema Mungu yupo kinyume na wenye kiburi,
but he exalts the humble people.
anawashusha wenye kiburi na kuwainua wanyenyekevu.
You want God moving with you?
Unataka Mungu atembee na wewe?
You want the glory of God to be with you?
Unataka utukufu wa Mungu uwe na wewe?
You want God to use you mightily?
Unataka Mungu akutumie kwa viwango vikubwa?
You want the persistence and the consistency in your ministry?
Unataka mwendelezo mzuri kwenye huduma yako?
You want God to exalt you higher?
Unahitaji Mungu akuinue?
The only remedy, as we have read, is the spirit of humility.
Jambo la muhimu kama tulivyojifunza ni roho ya unyenyekevu.
Is the spirit of humility.
Roho ya unyenyekevu.
Just close your eyes.
Funika.